Kwa sababu ameteswa. Mtoto hajui kama ameteswa mama yake, kwa sababu ni mtoto mchanga. Hawezi jua kama mtoto ameteswa, mama ameteseka, huwezi jua. Kuna mtoto unamzaa, wewe ndio unajua jina lake, lakini tulio katika Kristo Yesu, hata ungemzaa kwenye mazingira unayotaka kufa, bado utampa jina ushindi. Haleluya! Umezaa mahali ambapo hajieleweki, lakini bado utampa mtoto jina, anaitwa Rehema, anaitwa Ukombozi, anaitwa kuna jina ambayo yanabeba kii ya kupanua hozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yabesi akaomba Bwana, akamwombea Bwana, akasema nipanulie hozi. Bwana Yesu nipanulie hozi. Wapendwa, chochote ambacho kinatesa kwenye nafsi yako, usitembee nacho kichwa kichwa. Huwa tunaomba, tukiomba anasikia, anabadilisha jina. Hata kama jina halibadilishwa, jina huwa linabadilika lenyewe tu. Oh, haleluya! Jina huwa linabadilika lenyewe, unalikuta tu limebadilika. Bwana akupanulie hozi katika jina la Yesu. Bwana akutendee wepesi katika jina la Yesu. Bwana afanye jambo la kubadilisha hali ya hewa katika jina la Yesu. Yale ambayo unayaona uyaone kama vichekesho, uyaone kama yanapita. Oh, Bwana asifiwe sana. Haleluya! Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yabesi alisema, Bwana badilisha jina langu. Majina tunayotoka nayo huko yanakuwa mazito sana. Na wakati fulani unakuta historia zetu za nyuma zikifika mahala zinaweza zikabeba zikaja mbele yako ukasema kwa sababu yao. Lakini jioni ya leo nikwambie kabisa, ukipokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu weka historia kwa jina la Yesu. Haleluya! Weka historia kwa jina la Yesu. Yeye alipigwa na kuhuzunishwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tuko hivi tulivyo. Yaani historia zetu zinaanza pale ambapo tumempa Yesu maisha yetu. Pale ndipo tunaanza kudai haki zetu. Pale tunasema yeye aliteseka kwa ajili yetu, yeye alichubuliwa kwa ajili yetu, alitukanwa kwa ajili yetu, ili sisi tutembee kifua mbele kwa ajili yake yeye, sisi tuko salama. Tuko salama sana.